Yes bana, ile time yako nzuri ya kupata kuenjoy Nani Mkweli Entertainment ndio hapa. Kumbuka mna presenter mtu safi, mtu makini, Abdul Sinimba, balozi wa Kiswahili. As I told you, tutakuletea exclusive interview na wasanii kutoka hapa hapa Mombasa. Already niko naye mtu mzima Obadia Classic aka Shatta Rhymes, wazazi wa Wafeli. Wakifeli.
Wametuna na wakituna peponi zee, usio?
Hebu tupe vitu ili watu wakuelewe babu.
Yeah, hasira ni hasara ila ni faida kwenye kisasi. Ndoa ikikosa subira itabirie maasi. Penzi halina busara sababu linapelekwa na nafsi. Matamanio yakizidi nguvu, akili na moyo zinagombana, mwerevu anabaki zuzu eti kisa kupendana. Kwenye mapenzi hamna juju, alikwambia unadanganya, usio?
Hizo ni baadhi za freestyle kutoka kwa Shatta Rhymes, wazazi wa Wafeli. Unaweza kusubscribe kwa YouTube channel yetu REIGNHOOD Media na Nani Mkweli Entertainment. Mimi naitwa Abdul Sinimba, of course kama nilivyokuambia, tutakuwa tunapiga naye story mbili kibao. Ikifika muda wako na comment, like, alafu nakwenda sawa. Mambo vipi Obadia?
Bwana barida kaka, inakuwaje?
Karibu sana REIGNHOOD Media.
Safi sana baba.
Ilikuwaje ukajitia katika mambo ya mziki?
Bwana, story ndefu sana. Unajua, cha kwanza mimi napenda mziki. Cha pili, yani ni kitu ambacho siwezi kukielezea kwa sababu mistari kwangu huja yenyewe tu, unajua. Sijui ni kwa sababu ya kupenda mziki ama pengine nimechaguliwa katika sehemu fulani kwenye mziki na Mungu, ni mambo ya Mungu wewe unajua. So kwa hilo sina la ziada kusema, lakini nitakachosema ni kwamba napenda mziki, ndio chanzo cha mimi kuingia katika mziki.
Na labda ni kitu gani ambacho kimekusukuma? Labda uko da, labda ni msanii fulani amekusukuma ukaingia kwenye mziki ama ni kitu gani?
Kitu ambacho kimechangia sana ni hip hop. Unajua mimi nilikuwa napenda kusikiliza hip hop kwa sababu ilikuwa muonekano wa hip hop unakaa vizuri na mazingira ya kwetu. Na unajua siku zote ukisikiza kitu ama ukiangalia kitu kinakuhusu, kinakuvutia kwa upande wake, sio? Pengine hiyo ndo sababu.
Okay, na Obadia, una system ya kuwa unaacha mziki unarudi kwenye mziki. Watu hawaja kuelewa ni uko kwenye mziki ama uko kwenye mziki. Hebu jaribu kuongea na REIGNHOOD Media useme kweli sasa hivi kwenye mziki na upo serious kufanya mziki, kwa sababu mara umequit mara unaendelea, watu hawaja kuelewa.
Sio kweli na sijakuelewa bado kwenye hilo swali lako, kwa sababu mimi niko vizuri tu. Hata saizi niko na kibamba changu kinafanya vizuri, kinaitwa single, sio? So mtu akisema kwamba niko mara siko, sielewi, pengine labda mtu hajanitafuta, lakini ukinitafuta utanipata kwenye mitandao.
Mimi nilisikia tetesi kuwa saizi umeachana tena mambo mziki tena hutaki tena, saizi umeamua kumrudia Mungu na vitu kama hivyo. Sasa hebu jaribu kufunguka leo, ni kweli ama sio kweli?
Unajua ukiongelea kuhusu Mungu, Mwenyezi Mungu yuko kila pahali, na kumwabudu Mungu ni wajibu, sio? Ni jambo la lazima popote pale utakapokuwa, chochote utakachokifanya. Kwa hivyo kutokamana na mimi kwamba kumrudia Mungu sio kwamba eti hata kama nilipokuwa na mziki nilikuwa siko na Mungu. Hata nikiwa na mziki niko na Mungu bado, kwa sababu hizo pumzi ninazotumia kwenye mziki ni Mungu amenipa. Hiyo mistari kuandika ni katika neema za Mwenyezi Mungu. Mdomo unaotumia ni neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yuko kote. So mimi nipo katika mziki, lakini sema watu hawajanitafuta.
Wale mashabiki walikuwa mkinitumia message mkiniambia kuwa Obadia Shatta Rhymes ameachana mziki, ameweza kumaliza swala lake. So yuko mziki tena straight na anafanya mambo yake kabisa. Juzi kati kulikotokea tetesi za play Kenyan music, mziki wa Kenya, kwa sababu East Africa, Kenya peke yake ndio nchi ambayo kwamba inapiga sana mziki, asilimia kubwa mziki wa nje. Hii kitu ulipokeleaje baada ya kusikia watu wapige mziki wa Kenya tu? Hichi bado kiko ama bado tunapiga mziki wa foreigners countries?
Unajua swala hilo mimi sina uwazi nao na sina uwazi nao na siliangalii sana, kwa sababu mimi ni mtu naangalia kitu kizuri. Unajua amekuja msanii mzuri kutoka Tanzania, amefanya vizuri kuliko wa Kenya, tutampa haki yake, kwa sababu haki ya mziki ni uzuri wake. Kwa hivyo sasa kama wewe ni Mkenya una wimbi vizuri, watu wakikataa kupiga ni sawa, na kama kuna njia nyingine pengine zitakuwa zinatumika sio za kisawa, pengine hapo. Lakini kama foreigner yote anafanya vizuri kuliko Mkenya, ni haki yake akipigwa.
Lakini juzi nilisikia interview moja kutoka Clouds Media wakasema kuwa saizi watafanya 100% mziki wa Tanzania peke yake. Hawatacheza tena mziki wa nje tena, ile kuleta wasanii itakuwa hakuna. Nigeria ukienda pia hauchezi mziki wa nje. Sisi Kenya peke yake ndio nchi ambayo kwamba tunapiga miziki ya nje. Ndio hili swali nakwambia, unalichukuliaje wewe? Sasa ukisema kuwa wasanii kama watafanya vizuri hapa Kenya na ni wasanii wetu, zile nchi zimesema kuwa hazichezi tena. Hili swali unalizungumziaje?
Unajua kitu ambacho mimi nitakachosema ni kwamba katika maisha usiwe kukubali mtu akupatie tabia yake. Pengine iwe nzuri, lakini kama tabia yake ni mbaya, Usikubali kupatia tabia yako. Wewe kaa na asili yako na tamaduni zako. Ikiwa wao wameamua kwamba hawatacheza mziki mwingine, basi ni wao. Lakini kama mziki wao ni mzuri, sisi tunaweza kuucheza, tutaucheza tu. Kama ni mziki wetu ni mzuri pia tunaweza kuucheza, tutaucheza tu.
Sasa okay, tuachane na hiyo story. Sasa tuambie plan zako za kwenda international na collab zako, kwa sababu ni hatujaona sana vibao vyako sana, watu labda wataanza kufuatilia. Sasa tuambie plan zako za mziki kuendeleza zaidi ni gani?
Kwanza kabisa nataka kudumisha originality. Yeah, originality yani ya Kisauni. Kwa sababu hata kule internationally hawezi kukupokea kitu ambacho wao wako nacho ama wamekizoea. Wanataka vitu tofauti. Na utofauti ndo unapelekea watu kuacha kitu chengine na kutizama wewe. Kwa hivyo mimi kuwa tofauti na ku maintain originality yangu ya Mombasa hip hop, Swahili hip hop ndo kitakachofanya vizuri mimi kwenda international. Sioni kama kuna lingine hapo.
Kutoka kwa Shatta Rhymes, mimi naitwa Abdul Classic Cinema almaarufu Balozi wa Kiswahili, presenter mtu safi, mtu makini, ameweza kuzungumza mambo kibao. Kitu kinachotakiwa ni wewe shabiki yetu kusubscribe kwa YouTube channel yetu pale inaitwa REIGNHOOD Media, Nani Mkweli Entertainment, zote pale unagonga like. Facebook mimi naitwa Abdul Sinimba, Instagram naitwa Abdul Sinimba. Niwakumbushe tu, ukitaka kupendeza unapita kwa duka letu linaitwa Leon's Boutique Human Hair, liko Bamburi mwisho pale Bamburi Mtambo, Tausi Apartment. Kwa namba ya simu labda utakayojiuliza pale utapata namba gani, 0707910499. Leon's Boutique Human Hair, duka liko Bamburi Mtambo, Tausi Apartment. Mimi naitwa Abdul Sinimba almaarufu Balozi wa Kiswahili. Usitoke. Hala.